Naamini wawe na utulivu tu, wawe na utulivu, wasubiri hatima yao, au ambao wametiania wamechukua fomu na kurudisha, maana kuna wengine walichukua fomu alafu hawakuzirudisha, lakini hawa ambao walirudisha hizo fomu sasa wasubiri hatima yao leo. Lakini mimi naona mchuano utakuwa mkali. Hiyo habari picha inavyoeleza, nimemuona hapo dada yetu Msavatavangu na Msigwa, jimbo moja ujue hao. Kwa inawezekana wote wametia majina. Je, atarudi yote? Na akirudi mnyukano utakuwaje kwa wajumbe katika hatua ya mwisho? Si umeelewa? Kwa hiyo kazi ipo.
Lakini ukumbuke pia kwenye mabadiliko yaliyofanyika ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambao walikaa mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao, wamebadilisha. Sasa hivi unaweza wakaleta sio tu watatu, unaweza wakafika watano, sita na kuendelea.
Yes.
Sasa ndio maana nasema umeona sasa tena wamezidisha. Sasa kama majina yanarudi 6 Al Mohamed, wewe umetiania kugombea, na kibaya zaidi ulitiania kugombea alikuwa huishi katika hilo eneo, lakini kwa sababu tu labda umezaliwa hapo, unafahamika hapo, ukaenda kugombea, yanarudi majina 6. Afu katika hao majina 6 tufanye mawili ni ya wazaliwa wako pale pale wanaishi na watu, alafu ili moja la yule aliyokuwa na jimbo zamani, alafu na wewe la kwako lipo. Unatarajia nini?
Ndaki leo ndio leo 272.
Yeah, mimi nikiangalia Chama cha Mapinduzi nafurahi kwa kweli. Sifurahi kwa maana ya chama kizuri, hapana, nafurahi kwa maana ya sijasema kibaya.
We, kwani ni chama kibaya?
Yani mtu anaweza kanitafsiri vibaya kwamba ana huyu labda ni kada, mbona anafurahia?
Kumaanisha nini? Kumaanisha nini?
Hapana. Mimi sina chama chochote, sina uegemeo wa chama. Lakini niweke wazi hili, Chama cha Mapinduzi kinachoendelea sasa hivi ni kimeonyesha ukomavu mkubwa wa secretariat ya chama. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyejihakikishia au anayetamba mtaani kwamba mimi bwana, mimi jina langu litarudi, licha ya kuongezwa hizo nafasi ambazo zimefanyika kwenye marekebisho ya katiba, lakini tunaangazia ile uthamani wao. Unajua hakuna pressure kama kujadiliwa na secretariat ya chama, kwa maana kikao kikuu kama leo, lazima mtu tu kae vizuri, si ndio? Hapo sasa ndio unaangalia unakaaje, ulikaaje vizuri na wanachama wenzako, ulikaaje vizuri jimboni, kwa sababu kama tulivyosema mwanzoni kuna vigezo vingi sana vinaangaliwa ili jina lako liweze kurudi uende kwenye mnyukano. Sasa kuna kitu cha kuzingatia hapo. Licha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeonyesha umakini mkubwa na kutunza zile siri za nani ni nani nani nani, mpaka tunaona kuna vikao mara mambo yaliahirishwa, ni katika kuhakikisha tunapata kitu kilicho sahihi. Mimi niwasihi tu watiania wawe wepesi wa kukubali matokeo. Yaani kuepusha tu ile na maradhi mengine, sio jina lako halijarudi kisa ulikopa, ujipange. Na hiyo ndio umuhimu wa kuwa na plan B. Usije kuwa na plan A tu kwamba mimi nimeacha nafasi yangu, kiti changu hiki, nilikuwa ni mkurugenzi, nilikuwa sijui nani nani, nimeacha, nilikuwa ni mkuu wa wilaya, nilikuwa ni mkuu wa mkoa, nimeacha, najua nitapita hapa. Si ndio? Lakini pia angalizo tu kwa wana CCM wote, wasifanye vitu kwa kuangalia ile mihemko na hisia binafsi. Sio tu kwa sababu unamchukia Ali Mohamed basi unaona hafai kuwa kiongozi. Hapana. Tutumie vile vigezo ambavyo tumeviainisha kama chama, vitumike hivyo hivyo kwenda kuwachuja na kuwatambua nani ni nani anaenda kwa wajumbe. Yes.
Sawa bwana msikilizaji.